Kusudi la kufunga, mlango ule wa 20 mstari wa 14 na wa 15. Maandiko yanasema hivi, 14 15. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yehieli mwana wa Matani Mlawi na mwana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana huambia hivi, msiogope. Wakati wao wanaogopa, Bwana anamwambia msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hilo, kwani vita sio yenu bali ni ya Mungu. Tunapofunga na kuomba, Bwana, ule mfungo wa kufunga na kuomba unakuleta kwenye kuona kama vile Mungu anavyoona. Wakati wao wanaogopa, kumbe haukuwa wakati wa kuogopa. Lakini tunaona kwamba walipoanza kufunga na kuomba, anawaambia msiogope. Wanaanza kuona kama vile Mungu anavyoona. Kumbe vile vita aliviruhusu kwa ajili ya kuchapa na kuwafundisha adabu mataifa matatu. Wao walikuwa hawajui kama wanaenda kufundishwa adabu. Wao walikuwa wanasema tunakwenda kumvamia. Watumishi wa Mungu, Mungu ataviruhusu vita vya miezi 6 mbele yetu kinyume na adui zako. Wao watakuwa wakijipanga, wanafurahi, kumbe Bwana ameficha kafimbo kwa nyuma hivi. Tulikuwa huko miaka ya zamani tukiwa wadogo, tulikuwa kuna mtaa fulani kulikuwa wanambwa, wakati wenzao wanafunga mchana, wanafungulia saa 3, wao hawafungu mpaka mchana, halafu kako njiani kana tuuma tuna wazazi wetu wamekuwa wakali, na yule bwana alikuwa anajivuna kwa sababu alikuwa na ukubwa wa usiku. Basi sasa tukasema tufanyaje? Tunayeumwa ni sisi. Tukaamua kuchukua, kulikuwa kuna fimbo fulani za mti unaitwa mkole. Mkole huwa unafanya fanya hivi, halafu umeweka kwenye moto hivi. Basi huyo tunaenda, kanakuja, Bwana tukachomoa, kana kakimbia hako. Kuanzia pale kila tukipita kanaanza kupiga kelele, kanakimbilia huko, maana kuna fimbo. Miezi 6 iliyo mbele yetu kuna kafimbo. Waje waje hao. Kuna dabi kati ya mimi na kati ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru, kama dabi ya Kariakoo. Haleluya! Miezi 6 kuna dabi ya, yani kila chombo cha habari kinatangaza ufalme wa giza, tutaona biashara, tutaona watoto, tutaona hiki, tutaona hiki. Ufalme wa mwana wa pendo lake. Oh, haleluya! Mungu ni Mungu, Bwana wa vita. Tunaona hapa, nisikilizeni. Anasema vita sio ya nani? Vita sio yenu, bali vita ni vya Bwana. Kufunga na kuomba kuna kufanya uanze kutazama kama vile Mungu. Utakapoanza kufunga na kuomba, ninyi mnaokwenda kufunga mali Dar es Salaam, hamtafunga kwa akili zenu, mtafunga kwa kuongozwa. Utatazama kipi gani kinalipa. Wenzako wote watachukua. Nataka nikwambie hapa, hakikisha una roho ya Mungu. Usije ukajimaliza. Kiroho chenyewe akijajaa, unataka kuona kama kumbe unaongozwa na akili zako. Rudi kumtafuta Mungu. Uwe na wakati na Mungu wako. Uwe na wakati wa kuongea naye. Uwe na wakati wa kufurahi naye. Uwe na wakati wa kusema naye. Kwa hiyo tunapofunga na kuomba, mfungo unachochea sisi tuweze kuwa na viwango vya kuona visivyoonekana. Kwa mfano, wewe ni mfanyakazi, utakapokuwa unafunga na kuomba, yani mfungo wa kufunga na kuomba utakwenda kukuonyesha uijue ile ofisi yako ikoje.
Nimekuwa na ndoto fulani imekuwa kila wakati ninaiota. Nikawa mpaka sasa, Mungu inakuwaje? Kila siku naona kuna mechi. Mimi nilikuwa mchezaji wa mpira, kwa hiyo naweza kutumia mtindo wa yale ya kwangu. Kila siku tuna mechi, tuna mechi. Kila siku mechi ngumu, mechi ngumu, tunashindana, mechi ngumu, mechi ngumu. Imefululiza. Baadaye nikamwambia Mungu, nini maana yake? Akasema ni mfano, lakini sasa hivi kuna pambano linaendelea. Usiogope, unakwenda kushinda 100%. Kwa hiyo ninasubiria. Kuna wakati mwingine ni usiku mgumu, kuna wakati mwingine ni usiku natisha, kuna wakati mpaka unasema au nijisalimishe. Hapana, ni mechi inaendelea, dakika 90 lazima kushinda. Dakika 90 utashinda na uzao wako. Dakika 20, dakika 90 utashinda kazini mwako. Usiogope hata kama sasa hivi umeshafungwa tatu. Kuna wengine umeshafungwa tatu kiuchumi. Harudi mtu kijijini hapa. Nataka nikwambie, harudi mtu, afungi mtu. Endelea kulipia pango. Endelea, endelea. Nataka nikwambie dakika sio 120 za kwetu sisi huwa hatuna muda wa nyongeza. Ni 90 tu zinatosha. Labda za nyongeza refa alivyokuwa na kunywa maji. Lakini nataka nikwambie, oh, Mungu wangu ni Mungu wetu ni mzuri. Tunapofunga na kuomba, tunavigundua vita vyetu. Tunamfahamu na adui yetu. Unamuona adui yako anakuja kukubusu, unaambia nenda. Chips gani? Sielewi chips yako, sielewi soda yako, sielewi zawadi yako, sielewi, sielewi. Na usikasirike ukimwona mtu amekataa cha kwako, mwambie nitawapa wengine. Roho Mtakatifu ni mzuri. Roho Mtakatifu anatufanya tuone kama anavyoona Mungu. Miaka mingi iliyopita nimeshawahi kutoa ushuhuda nikiwa kule Blantyre ya Malawi. Siku ambayo ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kuliko siku zote nimeshawahi kukutana nazo kwenye mechi. Yumkini nitakutana nayo, lakini ninavyoiona ile ilikuwa ni ngumu. Usiku wenye vita, ni kama nchi nzima, ufalme wote umehamia kwangu. Usiku mgumu, kuna baridi, lakini ilibidi nikaamka, nikapiga magoti, nikalia, nikalia, nikalia. Wakati ule nimemwaga askofu wangu mkuu wakati ni marehemu Mzee Kulola. Nikamwambia ninaenda, lakini ninashuhudiwa moyoni, mambo ni magumu. Akasema nenda na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Mungu akinituma, Mungu akikutuma ni tofauti na wanadamu. Mimi nikimtuma Bwana Amosi nenda dukani, ataenda mwenyewe. Lakini Mungu akimtuma Amosi nenda dukani, wataenda naye. Ndio furaha ya Mungu wetu. Mungu akikutuma kwenye biashara, mtakuwa naye. Atakuwa auditor wako, atakuwa kila kitu. Usiku ule nataka nizungumze jinsi ya kuona vile Mungu anavyokuwa. Yaani utakapokuwa unamtafuta Mungu, Mungu atakupa roho ya ufunuo. Usiku nimepiga magoti naomba, hata maombi hayaombeki. Watumishi wa Mungu hadi kiwa ngumu tunahitaji kuombeana tu. Nikiwa nimekaa kimya, nilikuwa nimekaa hivi. Nimekaa make siombi, nimebaki tu nalia. Vita ni kali. Hivi nitaamka leo? Usiku ule Mungu alisema nami, usiwatumikie wa Malawi. Usiwatumikie wa Malawi, maana hawatatambua chochote chema unachokifanya. Bali nitumikie mimi katika nchi ya Malawi. Kuanzia pale sikuwatumikia wa Malawi. Nikiona wamechukia, nasema mimi namtumikia Mungu. Kwa hiyo ufunuo ni jambo la muhimu. Tunapomtafuta Mungu, waombaji, tunapomwombea mgonjwa, wakati mwingine mgonjwa anaombewa kwa muda mrefu kwa sababu kuna roho ya ufunuo haijawepo. Kumbe kuna vitu vyake mwenyewe. Lakini kifikira pia, Bwana kafanye hivi, ondoka. Bwana anakwenda kukupa. Kwa sababu vitu vingine vya kuombewa, vingine ni ushauri.
Afunge na kuomba, Bwana atakupa ushauri. Atakupa ushauri wakati mwingine hata wa shughuli watoto wako, ushauri juu ya mume wako na kadhalika. Lakini watumishi wa Mungu, kwa nini tunafunga na kuomba? Kufunga na kuomba huwa kunachochea Mungu aingilie kati. Kufunga na kuomba huwa kunachochea Mungu aingilie kati. Kwenye hapa, kwenye kitabu hiki tulichosoma, Yehoshafati wameletewa taarifa ya uvamizi, tena ni jirani, wavamizi hawako mbali. Yehoshafati akaogopa. Walipoogopa Yehoshafati, yani tatizo moja, vita vinavyoendelea, kuna watu wanawapelekea watu wa Seiri. Watu wa Seiri wana mawakala wao kule Yerusalemu. Wanawaambia hivi wameogopa bwana. Yaani nyinyi jiandaeni, tumewaambia mnakuja. Hivi wameshatetemeka. Lakini walipoanza kumtafuta Mungu, tunasikia habari Azaria huyu mwana wa Odedi, Roho wa Mungu akasema hawa wanataka ufunuo, madamu wameshafikia hapa. Kuna wakati mwingine Mungu anataka uzipate network za mbinguni. Wote mnajua simu zenu zina mitandao ya minara. Sasa kuna maeneo mengine minara haishiki, na hata kwako kuna vitu vingine haishiki. Lakini anza kufunga na kuomba, unaanza kushangaa, hey, mnara nani? Imeshika bwana, imeshika bwana, imeshika bwana. Tunaona Azaria mwana wa Oded, network imekamata, anasema nisikilizeni ewe Yehoshafati na Yuda na ninyi mkao Yerusalemu, msiogope. Bwana anasema vita kuanzia sasa sio ya kwenu. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba mfungo unachochea Mungu aingilie kati. Bwana anajitokeza, vita sio nini? Sio yenu. Ukisoma habari pale, mfungo wa kufunga na kuomba ulibadilisha hata pigano lipiganweje. Wao walikuja kupigana, lakini Mungu akabadilisha mtindo, akasema ninyi mnakuja na mapanga, lakini mimi. Ukisoma habari zake, oh, pana habari njema, kamalizie mle mlango. Kufunga na kuomba, nataka nikwambie binti yangu, Bwana atakwenda kuingilia kati. Kuna chochea, kuna mlazimisha. Ndio maana kitu cha kwanza shetani akitaka kukuweza ni kukuondolea hali ya kuomba. Ulikuwa unaamka kuomba, huwezi kuomba tena. Unafikiri ndio tumekuwa kiroho. Oh, haleluya. Hey, yani vinavyonena kwa lugha ni vile vijamaa jamaa vile. Sisi tunasema tunanenaga kwa lugha kwa mwaka mara moja. Tena tunasema shaka, mwisho imeshaisha hiyo. Hatuna vitu yani vime Watumishi wa Mungu, hakuna kitu kibaya kama uwe upo kumbe haupo. Nataka nikutaarifu, kuacha kuomba ni kujihatarisha. Kuacha kuomba sio faida ya mchungaji. Kuacha kuomba ni hasara ya wewe mwenyewe na uzao wako. Watumishi wa Mungu, kufunga na kuomba ni kufunga na kuomba ni kupambana na vita sugu. Wakati tuliona pale ni kuonewa, lakini kunapokutana na vita sugu, vita sugu ushindi wake ni kwenye kufunga na kuomba. Hebu tuangalie, ndio tunakwenda kumalizia. Marko 9, kufunga na kuomba. Marko 9, vitu sugu. Kufunga na kuomba. Marko 9. Marko 9 mstari wa 25, 9:25, 9:25. Maandiko yanasema hivi, 9, nianzie mstari wa 25 na 26. Maandiko yanasema hivi: akalia akamtia kifafa sana, akamtoka naye akawa kama amekufa. Nianzie mstari wa 20. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Na Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo mchafu, bubu na kiziwi, mimi nakuamuru umtoke huyu, wala usimwingie tena. Bwana sifiwe. Tunaona kufunga na kuomba ni kupambana na vita sugu. Haya mapepo ambayo tumeyaona hapa, akina Petro wamepelekewa, akina wale mitume wamekemea, wameshindwa. Waliposhindwa, mimi ninaamini wale ambao tumekaa kwenye wokovu wa muda mrefu, kuna wengine tumeombea karibu mwezi mzima, anafunguliwa anarudiwa, anafunguliwa anarudiwa. Kuna wengine anakuwa na matatizo, lakini kuna wengine ni vita ambavyo vina namna gani, badilisha jinsi ya kupigana. Sasa huyu tumekutana wakina Petro, wale wanafunzi wamemwombea wameshindwa, lakini sasa na Yesu amekuja, vita sugu. Na Yesu alikuwa wapi na wao walikuwa wapi? Watumishi wa Mungu, tusizizoee huduma. Waimbaji msizoee huduma. Watu wa praise msizoee huduma. Asubuhi tulikuwa tunatangaza kwamba kuna watu huwa wanakwenda kupiga soga nje. Na wakati mwingine unaweza kuwakuta ni mashemasi. Na kuna wakati mwingine unaweza kukuta ni mtu kabisa ambaye anaweza kaitwa bibi ndani ya kanisa au babu ndani ya kanisa, na mkuta yuko pale. Na wakati mwingine unaweza kumkuta tena ndiye anayeimbisha kipindi cha pili au aliyeimbisha wako anapiga soga. Acha mazoea. Mazoea. Hawa wako bondeni. Nini kilichowazuia wasienda na Yesu mlimani? Tuulizane. Alisema waende wachache? Hapana. Ila ni wale wa kujihurumia. Bwana, unajua Bwana Yesu ana maombi marefu. Ana maombi marefu mno. Niliwahi kukutana na mtu mmoja anasema, bwana mchungaji, bwana akianzaga kuomba bwana mpaka tunachoka. Akasema kwa jina la Yesu anaombea mpaka mashamba yetu. Maombi gani hayo? Kwa hiyo kuna watu ambao wapo hapa, yani anasubiriaga tu hivi, ameshaanza huyu. Hivi huyu msubirie tu. Ataombea na wiki ijayo. Ataombea na watoto walioko shuleni. Ya nini? Mbona Mungu anajua? Acha mazoea, nenda na Yesu mlimani. Wangelienda na Yesu mlimani, lile pepo sio la kitoto. Pepo lenyewe linaitwa bubu na kiziwi. Hutaki useme kwa jina la Yesu. Alafu tena kiziwi. Wewe jaribu lako ni kiziwi, linahitaji mkongoto hilo. Linahitaji mkongoto mkubwa. Linahitaji kufunga na kuomba. Jaribu lako la kazini linajirudia rudia. Linahitaji kufunga na kuomba. Watumishi wa Mungu, nataka nikutangazie ni kupambana na vita sugu. Kuna wakati mwingine mtu ameapa akasema maadamu, tena wanasemaga sijui masafi ya nini, wengine wanasema mukwi, wengine wanasema basegito. Wanaapa. Wanapoapa, watumishi wa Mungu, mimi nirudie kwamba Mungu kwenye mfungo anahitaji gharama. Adui yako amewekeza, mbona wewe unawekeza vya hovyo? Adui awekeze kwenye miungu yake na mimi niwekeze kwa Mungu wangu. Maduka yakiwa yanapatana pale, lazima atahama. Lakini sisi kwa Mungu wetu hatujawekeza.
Maombi yenyewe Bwana Bwana Mungu, Bwana Bwana Mungu, huku nafunga funguo hii ndio yenyewe. Ndio maombi yenyewe hayo. Mwenzako ameshinda usiku kucha uchi. Mwenzako ameshinda usiku kucha akiwa ananong'ona kwenye fuvu la kichwa. Mwenzako ameshinda usiku ule anakwenda kutembelea mahali ambapo kuna mtoto wake yuko pale amemwondoa kama kafara. Mimi nakwambia na wewe ongeza gharama. Gharama ni ndogo, damu ishamwagika. Wewe ni kuacha kula, wewe ni kujikana, wewe ni kupunguza baadhi ya vitu. Watumishi wa Mungu, Biblia inasema akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi. Kuna vitu vingine vinataka gharama kubwa. Halafu usijivune, gharama ile sio kubwa, ni ndogo, isipokuwa Mungu mchokoze Mungu, nikaribie na mimi nitafanyaje? Sasa Mungu hatua yake, mimi hatua yangu ni hizi. Sasa Mungu ambaye mbingu ni hazimtoshi, dunia ameweka miguu, mimi nikipiga hatua moja, yeye ya kwake si yuko ni, tena ameshanipita. Yaani amenipita, niko kwenye uvungu tu hapo. Maana hatua yake ni kubwa. Kufunga na kuomba, mimi niache kula chakula, naacha kujizuia simu, kaa pale, naacha mitandao, acha pale. Wakati namtafuta yeye kutoka mbinguni, anashuka sharp, anamwambia pepo, bubu na kiziwi, toka na usirudi tena. Kumbe kuna vitu vingine lazima visirudi tena. Mungu akubariki.